Hali ya uchumi. Kamati Kuu imetafakari kwa kutumia takwimu za serikali na hasa takwimu za Benki Kuu kuhusu hali ya uchumi wa nchi ambayo inaonyesha dhahiri kuwa kasi ya ukuaji wa uchumi wetu imeporomoka sana kwa sababu serikali ya awamu ya tano ya Chama cha Mapinduzi chini ya Rais John Magufuli inakata nishati ya uendeshaji wa uchumi wetu. Na nishati hizo tunazozungumza hapa ni kuporomoka kwa mauzo nje, wafadhili kutokuleta fedha na kuporomoka kwa uwekezaji wa mitaji kutoka nje, yani foreign direct investment. Takwimu za Benki Kuu ya Tanzania zinaonyesha kuwa mwaka unaishia mwezi Machi mwaka 2018, urari wa biashara kati ya Tanzania na nchi nyingine duniani ulikuwa hasi kwa dola za Kimarekani bilioni 2. Kwa mwezi unaoishia Machi 2019, yani mwaka mmoja baadaye, urari wa biashara umetanuka kufikia hasi ya dola za Kimarekani bilioni 2.5, sawa na ongezeko la dola za Kimarekani milioni 500. Hii ni kwa sababu mauzo nje ya bidhaa za Tanzania yameshuka sana. Mfano dhahiri umeonekana kwenye zao la korosho ambapo Tanzania imepoteza zaidi ya dola za Kimarekani milioni 500 mwaka 2018. Kwenye zao la mbaazi ambako mwaka 2017 Tanzania imepoteza dola za Kimarekani milioni 250 na hazijaweza kuwa recovered mpaka sasa. Bidhaa za viwanda mwaka 2007 na mwaka 2018, Rais Magufuli alipokea kijiti cha kuongoza Tanzania, Tanzania ikiwa inauza nje bidhaa za viwanda za dola za Kimarekani bilioni 1.3, lakini mwaka 2018 mauzo ya bidhaa za viwanda nje yameporomoka mpaka dola za Kimarekani milioni 872 tu. Na hapa niombe niongeze, tumemsikia Rais jana akieleza sababu za kumuondoa waziri wa viwanda na biashara kwamba ni kwa sababu hajauza korosho, kwamba hakuna sababu ya kuwa na wizara kama korosho haziuzwi. Asitafute watu wa kuwapa lawama. Maamuzi ya hovyo yaliyofanywa kuhusu zao la korosho ni maamuzi yanayopaswa kubebwa na mkuu wa nchi mwenyewe, kwa sababu maamuzi yaliyoelekeza hakuna waziri ambaye angeweza kwenda kinyume na maelekezo yake. Lakini pili, kazi ya Wizara ya Viwanda na Biashara sio kufanya biashara ya kuuza. Kazi ya Wizara ya Viwanda na Biashara ni kufanya facilitation, kuwezesha. Sekta binafsi ndiyo yenye mamlaka ya kuweza kuhakikisha kwamba bidhaa zinauzwa au la. Kwa hiyo Rais asitazame boriti kwenye jicho la mtu mwingine, ajitazame yeye. Maamuzi yake ndo ambayo yamepelekea hasara kubwa ambayo imeletwa kwenye zao la korosho, ambayo imeathiri mamia ya malaki ya wananchi katika mikoa ambayo inalima korosho.